Wakati mwingine tena kwamba kuongea machache na wewe kwamba wokovu bila misimamo lazima upeperushwe na upepo kila namna. Wokovu usio na msimamo, yani watu hawajui misimamo yako, hawajui misimamo yako. Yani wewe hauna msimamo, hauna msimamo wowote kuhusu wokovu wako, lazima upeperushwe na upepo wa kila namna. Wokovu uliofanya wa kwenye Biblia, tunaosoma kwenye Biblia, wakafanikisha mambo, wakafanikiwa, walisimama na misimamo, walisimama na misimamo. Yani kwanza wenyewe walijua hivi ndivyo ninavyoishi, lakini pia watu walijua hivi ndivyo huyu jamaa ndivyo anavyoishi. Yaani limkute lolote ndivyo anavyoishi, lisimkute lolote ndivyo anavyoishi. Kwa hiyo wokovu lazima uende na misimamo, uende na misimamo ambayo kabisa unaona kabisa hii itatokeza matokeo mbele chanya. Kwa wokovu usio na misimamo, wokovu usio na msimamo lazima upeperushwe na upepo wa kila namna. Tunaoona hao wamevaa vimini, wanaishi maisha tu fulani ya hovyo, wapo tu, ni wokovu tu fulani ambao hauna msimamo, yani ni wokovu wa kimagharibi, ni wokovu fulani tu wa kimagharibi, hakuna misimamo yoyote. Lakini wokovu lazima uende na misimamo, nje na misimamo, nje na misimamo. Ukitaka uone lazima uende na misimamo ambayo ni ya wazi, sio ya kujificha, ya wazi. Angalia kipindi cha corona, angalia kipindi cha corona, ndipo utakapothibitisha kwamba kweli kabisa, kweli kabisa wokovu lazima uende na msimamo, uwe na msimamo ambao huo, iwe jua iwe mvua, ndivyo unavyoishi. Iwe changamoto, iwe tufani, iwe raha, ndivyo unavyoishi. Yaani akili yako, ufahamu wako, mwili wako unajua huyu jamaa ndivyo anavyoishi. Watu wanajua huyu jamaa ndivyo alivyo. Kwa hiyo wokovu lazima uende na misimamo, na misimamo ambayo kabisa inaleta matokeo chanya, inaleta matokeo ama italeta matokeo chanya mbele. Wasome hawa kwenye Biblia, wasome hawa kwenye Biblia, wasome. Utaona ni jamaa tu fulani ambao walikuwa na misimamo fulani ambayo yani miili yao, akili zao zilijua, lakini pia watu walijua huyu ama hawa ndivyo wanavyoishi, ndivyo walivyo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo inaweza ikabadili msimamo wao, hakuna namna ambayo inaweza ikabadili maisha yao. Kwa hiyo watu walijua, watu akili zao, miili yao ilijua wokovu lazima uende na misimamo. Hauna misimamo, ndio maana hauna misimamo inahusu wokovu wako, ndio maana unachukua maamuzi ya raia, yani maamuzi yoyote, maamuzi yoyote ikupate changamoto tayari wewe haraka ni kwa waganga. Yaani hauna msimamo wowote, hauna msimamo wowote, hauna msimamo wowote. Likikupata hili we hautazami uliposimama, unaanza kutazama wapi wapi wapi. Kuna msimamo. Hawa jamaa tunaowasoma walikuwa na misimamo iliyoleta matokeo chanya. Wao waliangalia ilete matokeo isilete matokeo, ndipo nilipo, ndipo ninaposimama. Sio nasimama tu kama tu msimamo. Ni msimamo ambao nyuma ilikuwa ikileta matokeo, lakini hata hapa matokeo yaje yasije, ndivyo ninavyoishi, ndivyo nilivyo. Ukitaka uangalie, ukiwatazama hawa Matendo ya Mitume 5:29, sura ya 5 mstari wa 29 anasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hawa jamaa hawakuanza tu kusema haya kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hawakuanza tu hivyo. Miili yao ilijua, miili yao ndivyo ilivyokuwa ikiishi, yani akili zao zilijua mimi nipo hivi.
Nipo hivi, yani kwa msaada wa Mungu nipo hivi. Ndivyo na, kwa hiyo hawakuanza tu kwanza kutoa maneno ya kwamba imenipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwanza wenyewe walikuwa na misimamo yao binafsi, walikuwa na misimamo yao binafsi. Hiyo ndio misimamo ambayo walikuja kuitokeza matokeo mbele, walikuja kuongea mbele kwamba imetupasa kumtii. Lakini pia ukiangalia mitume, ukiangalia kina Elia, ukiangalia kina Shadrach, Meshach na Abednego, ukimwangalia Danieli, unaona tu kabisa sio msimamo alioanza nao pale, ni msimamo ambao ulianza kabla hata ya lile tukio kutokea. Hata kabla ya lile tukio kutokea, yule jamaa utaona alikuwa akiishi vile kabla ya lile swala, kabla ya lile tukio na baada ya lile tukio. Kwa lile tukio halikumfanya aanze kuwa na msimamo. Hapana, hapana, sio tukio lilikuja kumfanya aanze kuleta misimamo. Tukio lilimkuta akiwa na misimamo. Nisiongee sana, nitakujia wakati mwingine tena kwa kuongea kutofautisha kati ya wokovu wa magharibi na wokovu wa Kristo. Wokovu wa magharibi umehusika kuwaharibu wengi. Wengi wamejikuta wakiufuata wokovu wa magharibi badala ya kufuata wokovu wa Kristo. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana na unyoshe mapito yake. Amen.